Si tuliko hivyo na Mbogi, Milly akatukuta, akatupatia hiyo janta. So tukaamka hivyo, tukamwendea Willy, ndo tukamada hivyo.
Okay.
Kitu yenye ilifanya tukafanya hivyo, hata mi sijui ni kwa nini, lakini ndo mi nikaona tu wacha nikuje ni confess juu we have done a very bad thing. Yani pesa tu ilifanya hivyo yani. Ndo si tukaendelea kumpiga hivyo, akiendelea kutuambia, "Hey, boys, hiyo kitu ni mbaya mnanifanyia," juu mi na Milly tuliachana fiti, lakini si tukaendelea tu kumpiga piga, ndo bro akakuja, si tukaondoka zetu yani Kareza.
Mlikuwa like wasee wangapi?
Ah, tulikuwa wasee 10 yani.
10.
Ndo tukamfikisha hapo hivyo kwa baro, tukaanza kumpatia zake yani.
Hey, hey, what's up guys? It's Levyne hapa ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, today hapa niko na update ingine nimeamua kuwaletea. So kuna wale hawajaweza kusubscribe, so naomba like waweze kusubscribe in the count of 3, 2, 1, subscribe. Thank you. So the last episode tulifanya ilikuwa like nilipigiwa simu nikaambiwa like nifike na police station about the case of Willy na Milly. So nikaambiwa nifike on Monday kwa police station, but nikaamua before nifike huko like ningeendelea kufuatilia like tujue what is happening, like nini inaendelea huku. And fortunately msee mmoja akanitext hapa, nikashindwa nani amenitext hapa, nikaamua kufuatilia kutext text. So nikapata like a text inaniambia like huyo msee alikuwa involved in the case of Milly, like Willy haku commit suicide, like it was like a kitu ya kutumwa kufanywa. So after hivyo ni huyo msee akanitext akamwambia like alikuwa anataka ku confess. So akaniambia like alikuwa anataka ku meet na mimi like aseme what happened. So nikamtafuta, after kumtafuta nikampata, na so nikamtafuta nikamleta hapa. So like nikitaka like aseme kuna vipi before nifike, sijajua ukweli, like suggestions za wasee kwa comments wamekuwa wakiniambia like huyo msee ana sound like si police, it's like ni kitu ya kufake, which sometimes na pia najaribu kuona like ni kitu ya kufake, but sijafika in the conclusion like ni kufake. Na nikaamua like huyo msee juu amenitext na angetaka kusema ka kitu, nikaona let me give him a chance like akuja hapa niambie what happened na tujue the way forward. Sahii Willy ako hospitali, like anaendelea kupata matibabu, anaendelea kuimprove, hayuko like venye alikuwa last time, na ingekuwa poa nifike huko niweze kuwaletea venye ilikuwa, but due to some reasons sijafika huko, but naendelea kufuatilia na nikifuatilia nikipata nitawaletea na mtajua kumeendaje. So kuna msee niko naye hapa, huyu msee alinitext akaniambia like in the group yenye wasee walitumwanga like kwenda kuvamia Willy, alikuwa mmoja wao. So like ameona it's the best time like I confess, juu unajua huwezi jua what happened, na mtu akiconfess it's better like unasikiza chenye anasema, na it's better confess like una baadaye unakataa. So ako hapa angetaka kusema chenye angetaka kusema, like ningetaka nisikie chenye anasema, na ningependa like kuficha his identity, like nifiche his identity, but chenye atasema tutapata message, tutajua venye kuliendanga na tutajua kwenye venye kuko. So guys, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing, endelea comment na nasema thanks for the support endelea kutoa na nashukuru. Ni aje?
Poa, niko fiti.
Uko aje? Okay, so kuna message nilipata kutoka kwako, ukaniambia like you wanted to meet with me like tupige story, uniambie what happened, like uko na idea on what happened with Willy, si ndio?
Yeah, niko na.
Yeah, so guys, in the kuna episode tuliongeanga na Milly akasemanga like it was a suicide, na mwingine akasema like na bro wa Willy akasema like ilikuwa kitu ya kutuma kufanya, haikuwa like a suicide, ni kitu wasee walitumwa wafanye. So ndio maana nikaamua nifuatilie nijue kuliendaje, like tujue what happened na to follow up hadi mwisho tujue kunaendaje. So bro, okay, wewe ndio ulinitext ndio?
No. Ah, mi ndio nilikutext.
Okay, so ulikuwa na nini ya kuniambia? Ndio maana nikuleta hapo. Juu ulikuwa unataka kutuongea nawe kando, but nikasema nili agree with my viewers like everything like I'll be doing nitakuwa inaifanya on the camera ama in the camera ama kwa camera, like inaonekana the process venye inaenda, sawa?
Yeah.
Yeah, so unaweza elezea what happened briefly, like waelewe what happened. Juu kuna wenye wana blame like msee alicommit suicide. Kitu ya kwanza, Willy alicommit suicide?
Hakucommit suicide.
Hakucommit suicide, ndio?
Yeah.
Okay, what happened?
Ah, si tuliko hivyo na Mbogi, Milly akatukuta, akatupatia hiyo janta. So tukaamka hivyo, tukamwendea Willy, Ndo tukamada hivyo yani.
Okay, so kitu ya kwanza, before niongenge na after niongee na Milly nikujanga nikatafuta bro ya Willy, akaniambia like hiyo kitu ilikuwanga like nyinyi ni mabeshte wa Willy, si ndio?
Ndo si ni mabeste wawili.
Ni mabeshte, si ndio? Mbona mkaamua kufanya hiyo beshte yenu?
Juu tulionanga, unajua siku hizi watu ni pesa. So pesa ndio inaanga kila kitu. So si tulipoona pesa tukaamua ni tufanye hiyo kazi ndo tupate hizo ganji yani.
So mlipatiwa pesa.
Tulipatiwa pesa.
So unajua nilifanyishanga Willy na Milly a loyalty test. Willy akapatikana akicheat, sawa? So after kupatikana kucheat, Milly akasema like wa break na wasiwahi ongea. So mimi tukimaliza, mi I knew like everything itaisha, like kila mtu ataenda kivyake na hakuna kitu itaendelea, si ndio? So after that ndo baadaye nimekuja kupata like na follow up, nikapata like nikasikia like Willy committed a suicide. Nikashindwa how juu Willy after a test niliongeanga na yeye tukaagree, akasema it's a good thing, ameachana nayo, amekubali kumove na kitu kama hiyo itafanyika. What sa chenye kilifanyika baadaye ndio kilinishtua, like people were sent. Hiyo ni information nipata kutoka kwa bro ya Willy ama Wiki.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Willy ama Wiki, juu aliniambianga majina mawili. So kupata information nikaambiwa like wase walitumwa. So bro, umekuwa ukifuatilia like unajua kitu imetrend sana, wase wamekuwa wakiulizia. So through your confession, ulikuwa umeona mahali ndio ukaamua kuja confess ama kunaenda vipi?
Mimi venye tu tulikuwa na tunapendana naye huyu Willy. So mi nikaona nikaa tulitenda kitu ingine noma. So mi nikaona kujitolea lawama tu nikuje ni confess.
Uko sure si venye like ulianza kuogopa, like unajua the expectation ilikuwa like Willy angekufa, but in a good chance Willy hajakufa na anaendelea kurecover. Haiwezi kuwa that's the reason yenye umeamua kwa kuja kunitafuta?
Hapana, sio reason. Mimi tulikuwa tu mabeste yani. Na kitu yenye ilifanya tukafanya hivyo hata mi sijui ni kwa nini, lakini ndo mi nikaona tu wacha nikuje ni confess juu we have done a very bad thing.
Okay, so Willy sasa yuko hospitali anaendelea kurecover na okay, unaweza tuelezea on how it happened hadi mkafikia Willy, hadi mkamstrangle na hadi bro wake akuja kumsaidia before akufa.
Haina kitu.
Unaweza tuelezea the whole incident vile kulienda?
Si tulimkuja ikiwa kitu masaa 8 hivi ya usiku ya usiku tukamkuta ako kwa nyumba yake hivyo.
Masaa 8 za usiku.
Alikuwa ni kaa hajalala, lakini nikaa alikuwa ametoka kulala akaamka. Saa nikaa Milly alimpigia simu akamdanganya hivyo ili tumkuta akiwa hapo hivyo hatarani ndo tumade.
Fanya
So
So mlitoka na yeye kwa nyumba mkaenda juu bro wake aliniambia like mlipatana na yeye mkaongea na yeye mkatoka, after mmetoka ndo akaamua kufuata kujua what was happening. Hapo akiwa hapo bro wake alikuwa hapo pia.
Black hakuwa.
Okay, so mlitoka na yeye. So mlimwambia mlikuwa mnaenda wapi?
Si tulimwambia juu kama mabeshte mnaweza mkatoka mtembee hivyo kiasi. So si tulimwambia twende tukule ng'ang'o kiasi juu si kama boys tunapendanga kitu kaa hiyo kujistarehesha yani.
Oh, so after kutoka mlimwambia mnaenda like kutoka kiasi, ndio? So after kutoka what happened? Mlikuwa like wasi wangapi?
Tulikuwa wasee 10 yani.
10.
Ndo tukamfikisha hapo hivyo kwa baro, tukaanza kumpatia zake yani.
So like who distracted you? Like unajua alipatikana before like auliwe, hakufika kuuliwa, unaona? Like hakufika kuuliwa, what happened like hapo before msaa wapate? Yeye alijaribu kuelezea anything before mfanye hivyo ama like nyinyi mlianza tu kazi direct?
Alijaribu, si na vitu zetu mbaya, tukaona tu yani pesa tu ilifanya hivyo yani. Ndo si tukaendelea kumpiga hivyo, akiendelea kutuambia, "Hey, boys, hiyo kitu ni mbaya mnanifanyia," juu mi na Milly tuliachana fiti, lakini si tukaendelea tu kumpiga piga, ndo bro akakuja, si tukaondoka zetu yani Kareza.
Ndo akabaki akiwa nini mahututi.
Eh.
So guys, bro wake alisema like ndio time alimpata like akiwa hali mahututi, ndo akamkimbisha hospitali na kwenda kupokea like kupata matibabu, na hapo ndipo like anaendelea kupata matibabu, bado anaendelea kurecover. So I'm planning on a next in a episode, sijui kama next juu nafaa kupatana na huyo msee polisi, but before hapo ningependa like niende hospitali nikutane na yeye nijue like yeye anaendelea vipi, anaendelea kurecover ama vipi. So guys, endelea kusubscribe na comment na endelea kufuatilia episodes na nashukuru. So bro, Tukimalizia, like najua singependa tuende story mingi ama like ningetaka on juu ya time on our next episode utuelezee zaidi what happened. So the last thing naweza sema ni nini?
Mi nasema si kama vijana tusioneleane wengine chuki, juu ukiona mwingine chuki itakuwa kitu ingine mbaya yani. So ikiwa listo ikiwa kwako inafaa uachane, kitu kama hiyo, juu siku hizi pesa ni kitu ingine mbaya sana. Ukiambiwa kitu inafaa uchunguze kwanza ndo ujue yani kina yani kiza kilikuwa ni nini yani.
So nyi bro, nyi mlienda like hamkujua what happened. Nyi like mlipo kwanza aliwapatia do ngapi?
Alitupatia kitu 50K hivyo yani.
50K na wase 10, like 50K kwa wase 10 hiyo ni about 5K 5K. Si ndio?
Yeah.
Bro, si hizo ni pesa kidogo sana, like unajua hiyo ikipatikana makosa unaweza fungwa like even a life sentence in jail. Sasa 5K imekusaidia kitu yoyote kweli? Haiwezi kusaidia, si ndio?
Haijanisaidia kitu.
So like mshaifanya kitu ingine kama hiyo ama like this was the first thing mlifanya?
Hii ilikuwa ya kwanza.
Ilikuwa ya kwanza. Okay, so like okay, Willy, tuseme Willy angekuwa hapa saa hii, ungemwambia nini?
Mi ningemwendea tu live nimwombe msamaha juu vitu kaa hizo zinahappeningi yani. So mi nikaona tu naweza nikamwambia tu ni conferencing anionekana nisamea iko hivyo tu fiti.
Okay, so nikuulize, na hao wasee wenye mliendanga na wao ni mabeshte wako pia?
Wote tulikuwa mabeshte.
Mabeshte. So huogopi like venye umesema hivyo unaweza enda like kwa kuvamia ama kitu ingine ama kitu kama hiyo?
Mi sijaogopa juu najuanga nia zao, najua mahali wanakaa. So hata plan zao zote nazijuanga mimi. So kitu kaa hiyo haiwezi ikahappen kwangu.
So I think umeget kama mnakuwa mnanitazama hapa, like mkijaribu kumtishia hapa, already amenipatia the whole information na like tutawatafuta hapo na mtajua ni aje. So guys, wewe nitakuita subject X. Sawa, juu ningependa kuficha your identity, sawa?
Yeah.
Nitakuita subject X ya kuficha your identity, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so guys, subject X ako hapa hivi, ameomba msamaha, like amesema ya walitenda hicho kitu but anaomba msamaha, like Willy angekuwa hapa angemwomba msamaha. Na like nikuulize bro, like ungependa kucooperate na sisi? Unajua kuna nini nimepata, like nafaa kufika kwa police station, like ni report on what happened, like niandikishe statement. Unaweza kuwa like kunisaidia kucooperate with that thing, like tukienda huko utanisaidia kucooperate?
Nakusaidia tu yani.
Utanisaidia kucooperate, ndio?
Nitakusaidia.
Yeah, so guys, umesikia like kuna msee alipiga simu akaniambia hivyo, na by then before nifike huko kuna wasee wameniambia the things, like before nifike huko nichunguze na polisi akujia, polisi haambiangi mtu aende kwa police station, wanamkujianga. So kuna msee alinipigia simu, I think umewatch the last episode, kuna msee alinipigia simu akaniambia like nifike na police station ni report everything, but nikaamua like venye wasee wameniambia hapo, advices za people, like nisiende. The first thing niongojee, unajua inaweza kuwa ni kitu like imepangwa ifanywe, so kitu iko ni nitatulia kwanza nijue venye kunaenda before nifike huko. So guys, anything itakuwa ina happen, an update, I'll be updating you na nitakuwa nawaambia hapa. As I said, everything nitakuwa nafanya, I'll be putting it on live on camera, any incidents on the camera. So guys, niko hapa na subject X, nimemuita hivyo juu ya kuficha identity yake. So tutasaidiana na yeye tujue kama wasee wengine tutapatana na wao, like wakikataa cooperate pia, like itakuwa like ni washikwe juu that's not the good thing. So nasema thanks for watching this episode. Keep on subscribing, keep on liking, keep on watching. Kama hujawatch episode zote, pitia hizo episodes kwenda chini hapo uangalie from where this thing started. It started on the Valentine's Day, ilikuwa date 14. Unaweza angalia hapo hiyo clip ya Valentine's Day hapo hivi, I think iko about 16K. Utaangalia hapo ndo ilianzianga ikapanda hivyo hadi place imefikia saa hii. So the thing is, the good information iko nayo saa hii ni Willy ako poa, anaendelea kurecover, but though hajatoka hospitali, na venye kadri ataanza atafika kuanza kuongea, atafika huko like nimuulize what happened, then nita update. So guys, nasema thanks for watching. Thank you.